Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala mwana wa Masanja na binti yake ambaye ni Paula Kajala. Moja ya video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hii ambayo inamuonyesha Paula mwana wa Kajala akiwa na mama yake mzazi. Wadau wao wanadai ya kwamba Paula ni mjamzito na ana mimba ya Marioo, lakini mama yake mzazi yeye anadai ya kwamba Paula anaumwa tu, hajisikii vizuri. Lakini wabongo wao wanasema kwamba Paula kinachomfanya alale lale ni ujauzito, yani ni mimba ndo inampelekesha hivyo. Sasa video hii baada ya kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema hebu acha niwasogezee walimwengu na wadau wangu wa Safi Online waweze kuitazama video hiyo na wao waweze kutoa maoni yao. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, watu wakisema kwamba Paula ni mjamzito na lisemwalo lipo kama halipo laja. Hebu tutazame moja ya video hii hapa ambayo imekuwa imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni hii hapa.
Paula anaumwa, yani ni hizi siku mbili zote Paula anaumwa, hajisikii vizuri, kwa hiyo anabaki nyumbani tu analala. Poa. Sisi unataka matunda. Uamke uoge hadi ni style ya kulala. Sababu umelala the whole day.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo walimwengu wanadai ya kwamba Marioo kashafanya yake kwa Paula Kajala. Unaambiwa Paula sasa ni mjamzito na mimba hii ni ya Marioo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanasema nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani upinde ndo hatii mimba, we upo dunia gani? Kwani mzee wa upinde hawezi kutia mimba? Wewe upo dunia gani? Lakini Get Wilson mlembo Paula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bongo bana, aliyewambia ana mimba ni nani jamani? Wabongo, mtu ambaye amewambia kuwa Paula Kajala ana mimba ni nani kwa kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila hivi vipindi vinahitaji ubunifu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimba hiyo inampelekesha ikishakuwa kidogo atapata unafuu, avumilie tu, si amepatikana ameitafuta kwa fujo, hiyo ndo dawa yake. Ukaambiwa ukifanya fujo nyingi sana mjini, dawa yako ni kutiwa mimba tu. Unaambiwa mimba ikishakuwa kubwa basi atatulia tu, yeye endelee tu kuugulia polepole hivyo hivyo, endelee kulea mtoto huyo, endelee kumpa heshima hiyo Marioo ya kuitwa baba. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni mimba tu hiyo, wala hakuna kitu kingine, eti Kajala anakuwa bouncer. Lakini huyu hapa kwa hiyo mimba au keka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema pole Paula, lakini Paula ni mjamzito bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba do, maana hii imeshaenda, hii imeenda kabisa, pole baby ze Paula Kajala, utapona tu, katoto kazuri. Lakini kitu kizito hicho jamani, amepigwa na kitu kizito. Lakini huyu hapa pia kuna dini hairuhusu dem kumvulia kabisa mpenzi wake kabla hawajafunga ndoa. Hamna mtu ambaye anaweza kuruhusu kitu kama hicho. Lakini Kajala anakuwa kama Mandonga hivi au hamjamuona? Lakini huyu akaja akasema kwamba apunguze machuma kama anataka kuwa bondia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini amepigwa na kitu kizito, lakini unasikia mama anatuficha sisi tuliosoma Cuba tushaelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atalikava tu Miss Paula. Lakini huyu akasema kwamba kavaa zawadi ya konde jamani. Oh, Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waambieni wewe na kamera zaidi moja, waambieni wawe na kamera zaidi ya moja. Akaweka emoji za kucheka. Kipindi kina attention kubwa lakini hamna lolote.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mtu haumwi mpaka mimba, kaeka emoji za kucheka. Lakini kitu kishasoma mistari miwili hicho jamani. Kitu kimeshasoma mistari miwili hicho jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kaja, wacha kuprove watu jamani, mwacheni Paula, yeye ni binti kama wengine. Hao wanayesema sijui nini pia wao wapelekwe wao, ole wao pia wako na vizazi, lakini pole yake Mungu amponye. Watu wanampa pole, lakini wengine wakidai Mwenyezi Mungu amponye. Maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Je, unazungumzia nini video hiyo ambayo wabongo wengi wanadai ya kwamba huenda ni ujauzito, huenda ni mimba? Je, wewe unaweka kwenye uko upande gani? Je, anaumwa tu kawaida kama kwa mujibu wa mama yake, au unaungana na wabongo wengi ambao wanadai ya kwamba Paula Kajala ni mjamzito?